Karibu katika kipindi chetu cha kila siku. Leo tunakualika uwe pamoja nasi katika kubadilishana mawazo 1 2 3. Nia yetu ni kukufanya utoke pale ulipo na uweze kupiga hatua kifikra. Ina maana endelea kujifunza kutoka kwetu. Tunawapa watu motisha, tunaelimisha, tunawatia watu moyo na kufanya mindset yako iamke ikiwa imelala na iweze kukumbuka ikiwa imesahau. Leo mada yetu tunazungumzia sababu za mahusiano au ndoa nyingi kuvunjika. Narudia tena, sababu za mahusiano ama ndoa nyingi kuvunjika. Hatuwezi kuzitaja zote kulingana na kwamba ziko nyingi, lakini hizi ambazo tutakwenda kuzitaja ziko 10 na zitaweza kukufanya uelewe sababu mojawapo zinazowafanya watu wengi ndoa zao ziko hatarini na wengine zimevunjika kabisa. Zinawafanya watu wengi mahusiano mengi yako hatarini na mengine yamevunjika kabisa. Kwa kuanza kabisa, tunaona kukosekana kwa uaminifu. Hilo ni jambo la kwanza. Kukosekana kwa uaminifu kunaweza kufanya ndoa iwe na matatizo. Uaminifu ni kitu ambacho kikubwa sana katika mahusiano ama ndoa. Na ndiyo maana unaona watu wengi wanaishi kwa mawazo kwa sababu ya ukosefu wa uaminifu. Mmoja akisema kwamba natoka nyumbani naenda sehemu, huyu aliyebaki anakuwa hana amani kwa sababu hakuna uaminifu. Na uaminifu unavunjwa na mambo madogo madogo ambayo tunayafanya. Wale watu tulio nao karibu wanashindwa kutuamini kwa sababu yale waliotupatia nafasi ili watuamini, tulishindwa kucheza vizuri. Tulishindwa kucheza nafasi yetu ili watu waendelee kutuamini. Ukiona mtu hakuamini, ujue kuna jambo ulilifanya ambalo linamaanisha kabisa hawezi kukuamini. Inawezekana ni jambo ambalo alikupa nafasi lakini ukacheza vibaya. Alikutesti ili aone uaminifu wako, akagundua kabisa ndani yako hamna uaminifu, wewe ni msaliti. Huyu mtu atakuwa na mawazo kila siku, mara unapomwaga tu, sijui naenda mahali, sijui naenda laundry kufua, sijui naenda kuangalia mtu fulani. Anachokiwaza akilini mwake tu, huyu mtu anacheza pati yake ya kutokuwa mwaminifu. Ameaga ameenda laundry, inawezekana sio laundry, anaenda kwenye mambo yake. Hivyo ndivyo uaminifu unavyovunjika. Na hiyo ni namba moja sababu inayosababisha mahusiano mengi ama ndoa nyingi kuvunjika. Tunaona namba 2, ukosefu wa uwiano wa madaraka. Maana yake nini? Kuna ndoa mwanamke na mwanamme, ama kwenye mahusiano mwanamke na mwanamme wote wanataka wawe kwenye level moja. Tunavyojua misimu ya ulimwengu inavyokwenda, watu wanasema 50-50, 50-50. Lakini tukienda nyuma huko, tangu misingi ya ulimwengu, Mungu alimuumba binadamu akaweka kila mtu nafasi yake. Mwanamme akampa madaraka ya kumwongoza mwanamke. Hiyo sio sisi ambao tumejiumbia. Mungu amempa mwanamme madaraka, na hayo madaraka mwanamme akiyapoteza, ina maana anakuwa mwanaume feki. Anatakiwa kucheza pati yake kama mwanamme aliyepewa madaraka, aliyepewa mamlaka na Mungu. Lakini kwenye ndoa nyingi ama mahusiano mengi, kila mtu anataka awe na madaraka. Hakuna ambaye anakuja chini ya mwingine. Hakuna ambaye anakubali aongozwe na mwingine. Hiyo ni sababu ambayo inafanya watu wengi wanaharibu mahusiano yao na wanaharibu ndoa zao. Tuone namba 3. Namba 3 tunaona wivu uliokithiri. Kuna msemo unasema katika Kiswahili kwamba Wivu ndiyo mapenzi, lakini wivu ukizidi inakuwa ni hasara, kwa sababu mtu mwenye wivu anaweza akaweka wivu sehemu ambako hakutakiwi kuwa wivu. Akikuona umesimama na mtu tu unaongea naye, hata kama yule mtu ndiye aliyekusimamisha, anakuuliza jambo fulani, akikuona anakisia kitu kibaya. Kumbuka kwamba nimesema haya yote, chanzo ni nini? Ukosefu wa uaminifu. Uaminifu ndio namba moja, kwa sababu kama mtu anakuamini, hata kama akikuona upo katika mazingira gani, anaamini kwamba yule ana jambo lake analolifanya tofauti na kile ambacho watu wengi wangefikiria. Wivu wa mapenzi ukizidi, ndoa inaharibika, kwa sababu magomvi yatakuwa mengi. Mtu atatengeneza kitu ambacho sio cha kweli, kwa sababu ameingiwa na wivu, anaona haiwezekani, lazima kiwe hiki ninachofikiria, lazima ukweli uwe hivi tofauti, kwa sababu nimeona wameshikana, nimeona wanaongea, wanacheka, nimeona anampa pesa, nimeona wamekaa chini, nimeona wanatembea, ameingia kwenye gari yake. Hayo yote ni kwa sababu wivu ukizidi unakuwa chungu kama shubiri. Utaharibu mahusiano yako, kwa sababu yule unayemwekea wivu kuna muda atachoka, atasema kwamba anaishi katika hali isiyokuwa salama, anakuwa hana uhuru, anakuwa amebinywa, anakuwa kama ni mfungwa, kwa sababu kuna mambo hawezi kuyafanya kwa kuogopa kwamba unaweza ukamkisia kwamba anakusaliti, unaweza ukamkisia kwamba hawezi kuongea na watu. Unamfanya mtu awe wa kwako wewe peke yako, asiongee na ndugu, asiongee na marafiki, asiongee hata na watu wa kanisa, asiongee hata na watu wengine. Wewe kila kitu unachokiona anapokuwa na mtu fulani, unaanza kumkisia vitu vibaya. Kumpenda mume wako, mke wako, mpenzi wako sio vibaya, lakini uwe na wivu ambao una kiwango. Wivu ambao una kiasi unafanya ndoa ama mahusiano yawe na afya. Tuone namba 4. Namba 4 ni mawasiliano hafifu. Mawasiliano kati ya watu wawili ambao wapo kwenye mahusiano ama wapo kwenye ndoa yakiwa hafifu, ina maana yakiwa madogo, inafikia hatua kwamba hiyo ndoa inaathirika, inakuwa na matatizo mengi, kwa sababu huyu akiwa anaongea hili, huyu mwingine anaongea hili, ina maana katika kauli zenu hakuna uwiano fulani, hakuna mwingiliano fulani, hakuna mitazamo inayofanana. Miaka miwili ni mingi, mwaka mmoja ni mwingi. Iliondoa iwe na misingi imara, itavunjika tu ama itaanza kuwa na matatizo. Hayo mahusiano yatavunjika ama yataanza kuwa na matatizo, kwa sababu mawasiliano ni hafifu, lugha haziendani, mnaongea lugha ambazo hazifanani. Hiyo inafanya mahusiano yenu yawe mepesi, yawe dhaifu, yasiwe na msingi imara. Nafikiri unanielewa vizuri. Kwa hiyo mawasiliano yakiwa mazuri, mawasiliano yakiwa yanaendana, mitazamo ikiwa inaendana, ndiyo maana tunasema mawasiliano yakiwa hafifu ni sababu pia mojawapo ya kufanya ndoa ama mahusiano yavunjike. Namba 5, tunaona unyanyasaji. Unyanyasaji unaweza ukafanya ndoa ivunjike. Mwanamme mara nyingi, hii inakuja kwa wanaume. Wanaume wengi wakioa wanawachukulia wake zao kama watumwa, wanawanyanyasa wake zao, wanawaona wake zao kama kitu fulani ambacho hakina thamani. Anampiga kila siku, anamnyima chakula, hampi haki yake ile ambayo anayoitaka kama mwanamke. Anahitaji kununuliwa nguo, anahitaji kufurahishwa, anahitaji chakula, anahitaji kupendwa zaidi. Lakini mwanamume kwake, hii inaongea Kuna wanawake pia wanaonyanyasa wanaume, hususan wanawake ambao wana pesa. Mara nyingi wanawafuga wanaume na huku wakiwanyanyasa. Huyu mwanamume huku akiwa na uoga kwamba hawezi kusema lolote, kwa sababu anapokuwa na sauti ya kiume ajiinue kwamba aonekane naye yumo, atafurushwa ndani, anafukuzwa. Lakini asilimia kubwa ni kwa wanaume wanaonyanyasa wanawake. Njia ziko nyingi za kunyanyasa. Mnajua ninachokiongea, mnanielewa. Wanaume wengi wanawanyanyasa wanawake kwa njia tofauti tofauti. Njia ya kupitia watoto, njia ya kupitia ya mwanamke mwenyewe. Mwanamke anapigwa, mwanamke yani anahisi, mwanamke anakuwa mnyonge, hawezi kuuliza jambo akaambiwa kwa amani. Akiuliza tofauti na mtazamo wa mume wake, hakuna debate, wakae chini waweze kuzungumza, ni kichapo kwa kwenda mbele. Namba 6, tunaona kutarajia makuu. Kuna watu kabla hawajaingia kwenye mahusiano, kuna watu kabla hawajaingia kwenye ndoa wanatarajia mambo makubwa ambayo waliambiwa katika mahusiano kwamba kwetu tuna magari, kwetu ni matajiri, kwetu tuna maisha mazuri. Kuna wengine wanadiriki kusema kwamba mimi nikikuoa tunaenda sehemu fulani, tunahama kijijini, tunaenda huku kwa sababu mimi nataka maisha yawe mazuri. Ina maana kabla ya kuingia kwenye ndoa, kabla ya kuingia kwenye mahusiano, mtu ametengeneza mambo makubwa ili aweze kumvutia yule anayemuomba waingie katika mahusiano ama waingie katika ndoa. Yule naye kusikia yale mambo, yale maneno, ni maneno ambayo yanavutia, ni maneno ambayo inaleta furaha, maneno ambayo yanaleta faraja, yanaleta hamu ya kuingia katika ndoa, hamu ya kuingia katika mahusiano. Awe mwanamke ama mwanamme anavutiwa, anaingia. Anapoingia tu, yale mambo yote ambayo aliyofikiria na aliyoambiwa, kwa sababu aliambiwa akaamini, anakuta yanakuwa tofauti. Mtu aliyemwambia kwamba nina kitanda kizuri, hana, analala chini. Mimi na magari 6, ana baiskeli. Mtu anakuambia nina nyumba 9, hana hata nyumba. Amepangishwa sehemu na mtu, amehifadhiwa. Jambo hili ina maana kuna uongo fulani umetumika kutarajia makuu, lakini baadaye kile ulichofikiria unakuja kukuta kiko tofauti. Namba 7, tunaona usiri uliokithiri. Ina maana mtu kuwa msiri kiasi kwamba huwezi kusema mambo yako kwa mwenza wako. Hiyo pia ni sababu inayofanya watu wengi mahusiano yawe na matatizo. Kama mwanamume uliyeoa, kama mwanamke uliyeolewa, kama mtu ambaye yupo kwenye mahusiano. Kwenye mahusiano naweza nikasema kuna limit, lakini tayari watu wameingia kwenye ndoa. Kuna siri gani? Lakini kuna mmoja anaamua kuishi maisha ya siri siri. Anaweza akajenga nyumba hata mume wake asijue. Anaweza akawa na biashara hata mke wake asijue. Anaweza akawa na business sehemu mahali, hawezi kumshirikisha mwenza wake. Hili jambo mmoja akija kugundua kwamba alikuwa anafichwa, linaweza kusababisha matatizo, mahusiano kuvunjika ama ndoa kuvunjika kabisa. Namba 8, tunaona mahusiano ya nje ambayo yanakuja kutukumbusha tena namba 1 kwamba uaminifu. Mahusiano ya nje yanafanya watu ndoa zao zivunjike au mahusiano ya kimapenzi yavunjike kabisa. Mtu umeolewa, mtu umeoa, lakini hautosheki na ulichokuwa nacho. Unakuwa unatamani vitu vya nje kwa sababu za kwako mwenyewe unazozijua. Hiyo ni sababu au ni dalili ya kuonyesha hii ndoa haina maisha marefu. Kuwa na mtu mwingine na huku unamdanganya mtu yeye ndiye yeye peke yake, hilo ni kosa. Na ukija kugundulika, wewe mwenyewe utabeba huo mzigo. Mahusiano yatavunjika, ndoa itamalizika, itavunjika kabisa. Epuka sana kuwa na mahusiano ya nje huku ukiwa umeolewa, huku ukiwa umeoa.
Ukiwa kwenye mahusiano na mtu unamwambia nakupenda, hakuna mwingine kama wewe, lakini kumbe una wengi wengine 9 wako nje. Wewe sio mwaminifu, na hii ni sababu nyingine ambayo itavunja mahusiano yako. Namba 9, tunaona mwingiliano wa familia. Familia zote, iwe familia ya mpenzi wa kiume, mpenzi wa kike, mwanamke ambaye ameolewa familia yake, mume ambaye ameoa familia yake, inaweza ikawa sababu ya ndoa kuvunjika. Kivipi? Familia ina nafasi yake kubwa sana katika maisha ya kila mmoja wetu, na ndoa ndiyo nafasi ya kwanza kwa wewe uliolewa na wewe uliyeoa. Wewe ambaye unamtafuta mchumba, mapenzi yako, mahusiano yako ni nafasi ya kwanza, kwa sababu unakwenda kutengeneza kitu kikubwa na mtu unayemwambia na kupenda. Na ndiyo maana ndoa na familia haviwezi kulinganishwa. Familia ina nafasi yake kubwa, ndoa ina nafasi yake kubwa. Kila mtu ana nafasi yake ambayo hatuwezi kusema kwamba nani ndo ana nafasi kubwa zaidi. Kila nafasi ina umuhimu wake na hatuwezi kulinganisha hivyo vitu viwili, familia na ndoa. Inatakiwa wewe usimamie ndoa yako, utunze pia familia yako, kwa sababu vyote ni vya kwako. Tunza familia na pia kumbatia ndoa yako. Hilo ni jambo la muhimu sana, kwa sababu tukikaa hapa tuseme kwamba nani anamshinda mwenzake, sijui ndoa iko wapi na familia iko wapi. Familia ina umuhimu na ndoa ina umuhimu. Usingeonekana bila familia. Ni mpango wa Mungu, amekufanya uzaliwe katika familia hiyo. Kwa hiyo usidharau familia yako, usidharau familia yako na usidharau ndoa yako. Uwe makini sana. Namba 10, tunaona uongo. Uongo unaweza kuharibu ndoa. Uongo unaweza ukasababisha ndoa ivunjike, mahusiano yavunjike. Uongo vipi? Mtu anaolewa, wamemwambia bwana, mimi nitakuoa, nitaolewa na wewe, hiyo ni ahadi. Anamuuliza, bwana, katika maisha yako wewe hujawahi kuwa na mtoto? Huu ni mfano tu. Anasema mimi sina mtoto. Kweli kabisa, kweli. Wanafanya mambo yote, mambo yanaiva, wanaingia katika hatua ya kufunga pingu za maisha. Baada ya kufunga pingu za maisha, siku moja, mbili, tatu, mwezi mmoja, miezi miwili, mwaka mmoja, wa hao wawili anakuja kugundua kwamba alidanganywa. Mwanamke aliolewa, lakini kumbe huku tayari ana watoto wawili. Alivyoulizwa alisema mimi sijawahi kuwa na mtoto. Alivyoulizwa akasema mimi sijawahi kuzaa. Uongo huu unaweza kusababisha mahusiano kuvunjika ama ndoa kuvunjika. Asilimia kubwa kwenye ndoa, kwa sababu tunaingia mahusiano ndo yalianza. Ina maana mliahidiana kwenye mahusiano. Uongo umekuja kugundulika katika ndoa, tayari mnaishi watu wawili. Kuna wengine wanaamua vibaya sana, lakini pia hii ni sababu ya mtu kuvunja ndoa, kuvunja mahusiano. Na bonus ya mwisho, kumtenga mtu na watu wake. Namba 11 ambayo ni bonus,